Na ndio maana nikapata uthubutu wa kuambia mkinizingua tutazinguana. Na nadhani wanamsikia Zuhura. Kila anayezingua Zuhura anafanya yake usiku usiku. Wakiamka waliozingua hawapo. Kwa
Katika kuboresha utendaji kazi wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART, na mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Na uhamisho wa wakuu wa wilaya, ambapo kwenye upande wa uteuzi kwanza ni Bwana Abdalla Mohamed ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Pili ni Festo Kiswaga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli. Tatu ni Evans Alfred ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Nne ni Almishi Isa Hazal ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang', na Joakim Nyingo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Kwenye upande wa uhamisho, kwanza ni Deusdedit Joseph Katwale amehamishwa kutoka wilaya ya Chato kwenda wilaya ya Tabora. Pili, Janet Peter Mayanja amehamishwa kutoka wilaya ya Hanang' kwenda wilaya ya Chamwino. Tatu ni Julius Sunday Mtatilo amehamishwa kutoka wilaya ya Tunduru kwenda wilaya ya Shinyanga. Nne, Johari Musa amehamishwa kutoka wilaya ya Shinyanga kwenda Misungwi. Tano ni Hassan Omari Bomboko amehamishwa kutoka wilaya ya Ukerewe kwenda Ubungo. Sita ni Christopher Emil amehamishwa kutoka wilaya ya Kilwa kwenda Ukerewe. Saba ni Veronica Kesi amehamishwa kutoka wilaya ya Iringa kwenda Mbulu. Nane ni Heri James amehamishwa kutoka wilaya ya Mbulu kwenda wilaya ya Iringa. Tisa ni Pascas Muragili amehamishwa kutoka wilaya ya Singida kwenda Bukombe. 10 ni Saidi Juma Nkumba amehamishwa kutoka wilaya ya Bukombe kwenda wilaya ya Chato. 11 ni Simoni Chacha amehamishwa kutoka wilaya ya Sikonge kwenda wilaya ya Tunduru. 12 ni Hashim Abdalla Komba amehamishwa kutoka wilaya ya Ubungo kwenda wilaya ya Geita. 13 ni Lucas Boniface Cornel amehamishwa kutoka wilaya ya Geita kwenda Sikonge. 14 ni Peres Boniface Magiri kutoka wilaya ya Kilolo kwenda wilaya ya Nyasa. 15 ni Kisare Matiku amehamishwa kutoka wilaya ya Moshi kwenda wilaya ya Mbinga. 16 ni Aziza Ali amehamishwa kutoka wilaya ya Mbinga kwenda wilaya ya Mafia. 17 ni Zefania Sumaye amehamishwa kutoka wilaya ya Mafia kwenda Moshi. 18 ni Luteni Michael Magwela amehamishwa kutoka wilaya ya Tarime kwenda wilaya ya Tandahimba. 19 ni Maulidi Hassan amehamishwa kutoka wilaya ya Mkinga kwenda wilaya ya Tarime. 20 Zainab Abdalla amehamishwa kutoka wilaya ya Pangani kwenda Muheza. 21 ni Faidha Suleiman amehamishwa kutoka wilaya ya Itilima kwenda wilaya ya Busega. 22 ni Anna Joram amehamishwa kutoka wilaya ya Busega kwenda Itilima. 23 ni Gift Msuya kutoka wilaya ya Chamwino kwenda wilaya ya Bahi. 24 ni Godwin Gondwe amehamishwa kutoka wilaya ya Bahi kwenda Singida. 25 ni Joshua Samuel kutoka wilaya ya Monduli kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Magu. D ni uteuzi na uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri, ambapo kwanza ni uteuzi Dr. Rogers Jacob ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kibaha.
Ni Masud Salim ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.